Mimi yule nimeanza naye mapenzi nikiwa form 1. Puani, masikioni, mdomoni, mpaka sehemu za siri nilikuwa namwagika damu. Kwa kitendo cha kusukumiza freezer nianze kufanya usafi ndani, nilikuta bastola imeloa damu, nikakuta mguu wa binadamu ni mweupe ila umekaushwa. Ndo aliniamulia, alinipiga.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu? Unajua kwenye maisha bwana, kila mtu anapitia misukosuko yake, kila mtu anapitia changamoto zake, na lengo la kukuletea sisi simulizi za kusikitisha, za kuhuzunisha ni ili tu tujifunze kupitia haya wanayoyapitia wenzetu, kujua namna gani ambayo tunaweza kuepukana nao. Mbele yako ni mamangu ambaye amepitia misukosuko kwenye maisha yake, ameamua kulifikisha ili kwa wengine ili wajifunze kwenye maisha. Mama, shikamoo.
Maraba za saa hizi.
Salama, umepoa mwenyewe?
Mi bwana, katika maisha yangu mwanangu, sitosahau. Katika maisha yangu mimi nilikuwa naishi na mwanamme ambaye ni jambazi. Huyo mwanamme tulikutana Temeke, yeye kipindi hiko anaishi kwao na mimi naishi kwetu Temeke. Lakini yule mwanamme kumbe alikuwa ni jambazi, ila sikumjua na wala sikumfahamu. Nilijua tu mwenzangu, tumeanza mapenzi tukiwa bado ni wadogo. Mwisho wa picha tukaja tukazaa mtoto wa kiume mmoja, lakini niliishi naye siku hiyo usiku nikiwa bado niko nyumbani kwetu. Yule mwanamme akaja kuniambia saa 6 ya usiku, mtoto hapo akiwa na mwaka mmoja, akanigongea mlango, akaniita, nikatoka nje, akaniambia bwana, mimi ninatafutwa na polisi, ila mimi ninaondoka naenda Malawi, lakini mtu yoyote atakayekuja kukuuliza sema mimi sijui alipokwenda. Ni kweli aliondoka saa 6 usiku, lakini baada majira kama saa 12 alfajiri nilijua mimi na kundi la polisi na bosi wake ambaye alikuwa anamfanyia kazi gereji hapo Temeke. Wakaanza kuniuliza, fulani bin fulani unamjua? Nikaambia namtambua kwamba ni mzazi mwenzangu. Sisi tunamtafuta ni maaskari, huyu mtu amemwibia bosi wake. Nikamwambia mimi sijui alipokwenda. Kwa hiyo hapo nilikaa peke yangu ndani ya miaka kama miaka miwili na nusu nikimlea yule mtoto. Baadaye yule mwanamme alirudi tena Tanzania. Alifika nyumbani kwangu nakumbuka majira kama saa 2 usiku, akaniambia kwamba nimekuja kukufata. Tulitoka pale Temeke, tulifikia gesti Buguruni, safari yetu ndio ikaanzia hapo. Alinichukua moja kwa moja mpaka tukafika Malawi. Malawi yule bwana alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Lilongwe. Lakini yule bwana mimi nilipofika mpaka kule Malawi ananiambia anafanya kazi kampuni ya Kitma. Na ni kweli yule bwana mimi nilikuwa nikimuona asubuhi anaenda zake kazini. Nilikaa naye wiki moja tu, akaniambia kuanzia leo mundani usideki, usifagie, usioshe vyombo, yani usifanye kazi aina yoyote. Nikamwambia sawa. Lakini mwisho wa picha yule bwana akawa akienda mwenyewe anarudi usiku ndo anafagia, anadeki, anaosha vyombo. Mimi nikisikia njaa naambiwa niende nikale chakula supermarket, naenda kula chakula supermarket. Yani ni hivyo maisha yetu yalikuwa ndio yako hivyo yani. Kumbe yule bwana wakati nyumba tunayoishi mimi na yule bwana, upande mwingine alikuwa anaishi Mtanzania na mwanamke wake ni Malawi. Upande huu mwingine sisi ni Watanzania. Mbele ya nyumba yetu kuna supermarket ambaye yule mama mwenye supermarket ndio mwenye ile nyumba. Mimi sijui Kimalawi kipindi hicho, na yule mwenzangu kule Kiswahili hajui, yule mwanamke wa upande wa pili, ila mwanamume wake ni Mtanzania. Lakini kilichokuja kutokea, yule mwanamume anaondoka, anakuja na kundi la wanawake wa Kimalawi, wanapiga stori, mimi sijui Kimalawi. Kumbe katika wale wanawake mmoja wapo akiwa ni mpenzi wake. Sasa yule mama ambaye mwenye nyumba, mwenye supermarket kule mbele, alikuwa anaumia. Siku hiyo mimi akaniita, alikuwa anajua Kiswahili kwa mbali, akaniita akaniambia, mwanangu, nakuwekea movie huku nani supermarket. Naomba hii movie akiondoka mwanamume wako tu basi wewe uje kuiangalia, uitafakari sana hii movie, baadaye itakuja kukusaidia katika maisha yako. Ni kweli mimi nikawa yule mwanamume akiondoka, mimi nachomoka, naingia kule supermarket na naiangalia ile movie mwanzo mpaka mwisho, kusudi nijue ile movie ina kitu gani. Basi nikamwambia siku movie mimi nishaielewa, lakini sijui maana yake ni nini. Imekwenda kwenda, yule bwana nipo naye, naishi naye vile vile. Sasa siku hiyo yule mama akaniambia hivi, japokuwa hii movie umeshaiangalia umeielewa, ila nataka uende ukajue Watanzania wenzio ambaye ni wanawake wanapoishi.
Kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia utakuja kunielewa tu kipindi utakapokuja mbele ya safari yako kuyaona ya mambo. Basi nikawa naenda kwa wale wa Tanzania, nikirudi nyumbani mimi nanyamaza kimya, na wale wanawake wanakuja. Siku hiyo akamwambia baba watoto wangu, bwana, mimi namtaka huyu mkeo niende naye shamba tukavune mahindi. Akamkubalia kiurahisi tu, mchukue nenda naye. Ni kweli nikaenda naye mimi mpaka kule shamba. Kumbe kule sio kuvuna mahindi, kunifundisha Kimalawi. Ananiambia kwenu Kiswahili za asubuhi mnasema za asubuhi, sisi tunasema kitu fulani. Kwa hiyo nikajifunza kama ndani ya mwezi mzima mpaka kile Kimalawi mimi nikaja nikakijua bila matatizo. Nikawa najua kusalimiana, kuongea, kila kitu, yani najua kuongea kile Kimalawi. Tukarudi. Tulivyorudi sasa, hapo ndo safari yangu inaanza. Yule mwanamume kitendo cha kurudi tu pale, sikio akawa ameingia mle ndani na wanawake. Walivyoingia mle ndani na wanawake, wakawa wanaongea Kimalawi, lakini kimapenzi tu mapenzi, wakaondoka. Siku ya pili yake mimi nikaenda kumwambia yule mama. Sasa wakati tunapiga story ya Kimalawi mimi na yule mama, kumbe yule mwenzangu baba watoto wangu yupo ndani ananisikiliza. Akaniambia tu, kumbe Kimalawi unakijua? Nikamwambia eh. Basi nimekaa kaa. Siku hiyo yule mwanamke akaja pale, akaingia mpaka ndani, akamuulizia yule bwana. Mimi ndo nilipomkamata nikaanza kumpiga yule msichana baada ya kugundua yule msichana ni mke mwenzangu. Kitendo cha kumpiga yule msichana, majirani wenzangu wote, kwa sababu nilikuwa naishi nao vizuri pale Lilongwe, walinisaidia mimi kumpiga yule msichana. Yule msichana akatoka pale akamfuata yule mwanamume gereji, yule mwanamume akaja akanioji, unaona, akaondoka. Sasa kabla ya hapo, mimi kisa cha kumgundua yule mwanamume kama ni jambazi, siku mimi nikajiuliza, mimi ni mwanamke gani? Miaka miwili sifagii, sioshi vyombo, sideki, sifanyi chochote. Mimi ni mwanamke gani? Hebu kwanza leo mimi nifagie kwanza, nioshe vyombo. Kitendo cha kusukumiza freezer, nianze kufanya usafi ndani. Nikutana mambo ya ajabu sana. Nilikuta bastola imeloa damu. Nikakuta mguu wa binadamu ni mweupe ila umekaushwa. Sasa kiofu nilivyorudisha mimi ile freezer tofauti na alivyoweka yeye. Nikakosa amani mle ndani, nikawa najiuliza maswali mengi. Ina maana huyu mama ile picha aliyokuwa ananionyesha na akaniambia utanikumbuka, ina maana huyu mwanamume yuko vipi? Sasa kitendo cha yule bwana kuingia tu getini, kafungua tu mlango, akaniambia aha, I am promise, nadhani ushanielewa mimi ni nani. Nikatoka mpaka pale, yeye alivyoondoka tu nikamfuata yule mama, nikamhadisia, akaniambia sasa umeshamgundua mwanamume wako unaoishi naye ndani ya nyumba ni jambazi.
Mama, mimi kabla tujaendelea natamani kujua wakati huo ulikuwa ni mwaka gani na ulikuwa na umri gani?
Kwa sababu Nyerere amefariki nipo Malawi.
99.
99 inafuatia 2000 2001, 2002, 2002. Ndio kisa mimi nilichomgundua yule mwanamume kwamba ni jambazi.
Muda huo ulikuwa na miaka mingapi wewe?
Mimi nimezaliwa 75. Kwa sababu mtoto wa kwanza nimemzaa nikiwa na miaka 22. Hapo sina miaka kama 25.
Kwa bado binti yani miaka 25.
Binti mdogo sana.
Na mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani hadi mkapatana mkapeana mtoto na vitu kama hivyo?
Mimi yule nimeanza naye mapenzi nikiwa form 1.
Yaani ndio mwanaume wako wa kwanza.
Ndio mwanamume wangu wa kwanza. Yaani ilikuwa ile mchumba, mchumba, mchumba tunacheza, mchumba, mchumba, ikawa mchumba kweli baina ya mimi na yeye. Kwa hiyo nimeishi naye, yani kwamba kiasi kwamba nilikuwa sina wasiwasi naye. Hata alivyoniambia bwana nakuchukua kwenda Malawi, wazazi wangu walichukulia simple sana. Kwa sababu wao walikuwa wanakaa mtaa huu na sisi tunakaa mtaa wa pili yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kipindi kile anakupa mimba mlikuwa bado hamjaoana?
Mpaka tunakuja natoroka kwamba narudi Tanzania, hatujaoana.
Kama mnakaa kichumba chumba tu.
Kichumba chumba tu.
Na wakati unakaa naye, yani wakati mnaishi naye ulikuwa haujui kwamba hizi tabia anazo za wiziwizi, za udokozi udokozi, na si kwamba maaskari wanakufuata kuja kukueleza kwamba huyu mume wako ni kidokozi au ni mwizi, wewe ulichukuliaje?
Kwanza kabisa kwa jinsi alivyokuwa ni mpole, nilishangaa kuambiwa kwamba yule mwanamme yani kwamba amekuja kumfuata akamwibia tajiri yake. Nilishangaa kwa sababu nilikuwa najua ni fundi makenika tu, akifika pale na magari ya tajiri anayafanyia nini, wenyewe wanasema yani kama vile service, akija pale ananichukua anipeleka clinic, yani ni hivyo, naishi naye natembea naye, yani ni hivyo. Kwa hata kama nilivyokuwa nimeambiwa sio kaiba spare, sio kaiba nini, sio kafanya hivi, ila alikuwa tu ananiambia kwamba mimi ipo siku nitaondoka, nitaenda kutafuta maisha, kwa sababu Malawi hakwenda kama yeye kaenda tukajipeleka mwenyewe. Alitangulia kwanza rafiki zake wawili, ambaye kuna mmoja walikuwa wanamuita Kaunda, mwingine Restula. Sasa walikuwa wanampigia sana kelele, wenzako tushaajiriwa huku, huku kuna kazi bwana, kampuni ya Kitima, njoo uje haraka, unaona. Kwa hiyo sasa mimi sikujua kama anaweza kuwa na tabia hiyo au wale wanayemuita kule kwamba wana tabia ya ujambazi. Hii kazi ya Kitima kwamba ilikopo ipo nje ya panzia, kwamba wao kule ndio walikopo wanafanya kazi na wale Wahindi, kumbe nao huku walikuwa na mambo yao, ila mimi nilikuwa sijui.
Na umesema kwamba ulivyofika Malawi sasa likupiga marufuku kufanya kazi yoyote ile kama mwanamke. Na Malawi ulienda na mtoto wako au ulienda wewe kama wewe?
Yaani mimi mpaka naondoka mwanangu akiwa na mwaka mmoja ndo nimeondoka naye, na ndio maana aliniambiaje, peke yako huwezi kulea mtoto, inabidi, na ndio gia aliondoka nayo pale nyumbani kwamba namchukua huyu binti niende nikamsaidie nini malezi na watoto, na mtoto. Mama alimkubalia kiurahisi, na baba yangu pia alimkubalia kiurahisi, na baadhi ya bibi zangu, ndugu zangu walimkubalia tu kiurahisi. Sema hatukuweka ulakini. Kwa nini alikuja faster akaondoka faster? Yaani hiyo si hatukuwaza. Unaona? Tuliondoka tu ile papa. Asubuhi tuko pale Mnazi Mmoja katika gari ya nani, basi la Twiga, ananiambia bwana, pasipoti yako hii, visa yako hii, tiketi hapa, tunaondoka. Kwa mimi mwenyewe tena zamani enzi hizo ukiambiwa bwana unaenda nchi fulani unajisikia ile, yani unalinga, unaona katika wasichana wote yani wewe ndo mzuri, yani wewe ndo unakubalika, yani wewe ndo hivyo. Kwa mimi wenzangu wote niliwadharau, nikaona yani hawana maana, mimi naenda nchi za watu. Sikujua yani kitakachokuja kutokea. Kwa hiyo basi tulipofika kule, yani ndio hivyo, yule mwanamume baada ya kumgundua mimi, na yeye pia ndo akaja kuniambia kwamba nadhani umeshanielewa, baada ya kuikuta ile bastola imeloa damu na ule mguu umekaushwa, ukibonyeza ni mguu wa binadamu lakini umekatwa, ila ni mweupe kama unavyoona, kama mfano kama wazeruzeru vile. Nikarudisha kwa hofu na nikakimbilia kwenda kumwambia yule mama, na alivyorudi akaniambia nadhani umenielewa. Sasa hapo ikawa hadui mimi na yeye.
Samahani kwanza, kwa sababu hapa mtazamaji wetu anaweza akawa anajiuliza ulikaa ndani ya muda gani bila kufanya kazi yoyote kama mwanamke?
Nilikaa ndani ya miaka 2.
Na hizo kazi alikuwa anazifanya nani?
Yaani ni mwenyewe mimi najua kupendwa. Si unajua Wazanzibari unaambiwa anaosha vyombo mwingine, na sisi hapa Waislamu yani tunasema kufanya kazi zile ni mwanamume, yani ni kawaida. Kwa hiyo mimi nikachukulia ananipenda kweli mwanamume wangu, na kwa sababu tulikuwa ananipenda sana. Yaani hata kama nikimkorofisha mpaka ilikuwa anafikia tu analia. Kwa hiyo nikawa nachukulia ananipenda sana na vile mtoto wake anavyompenda sana. Kwa hiyo sikuzani kwamba yale ni madhara kwangu au naishi na nani ndani ya nyumba, nilikuwa sielewi.
Na wewe ulikuwa huna muda wa kupekua pekua uvunguni wala makabatini, yaani wewe ulikuwa ukiamka tu nakula na kuondoka.
Kwanza alikuwa anani time. Yaani yeye kashaamka ile saa 12 mpaka 11 kashafanya usafi. Na pale kwetu tulivyokuwa tunaishi kwamba hata yeye mwenyewe alijiwekea ile kula hoteli. Kwa hiyo pale nyumbani kwa tunaishi kama vile sima chikibobu, sisi tunaishi vipi? Unawasha gari, mimi mwenyewe pia nilikuwa najua kuendesha gari. Yeye ana gari yake na mimi na gari yangu. Tunakutana saa nyingine tu mjini, tunapungiana tu mkono. Ina maana kwamba mimi nikitoka kwenda kula, naye anatoka anaenda kula. Ila kama siku kwa mfano siku kama hivi naumwa, ndo anachukua katika gari yake, ndo tunaenda wote. Lakini marufuku pale nyumbani kupika. Na mpaka ilifikia hatua mimi nilikuwa najiuliza saa nyingine maswali, nilifikisha mwaka mmoja na nusu, kwa nini sipike? Namna ya vyakula vya Kitanzania, anipeleka hoteli za Watanzania. Hapa utakuta ugali na mrenda, hapa utakuta nini, na ni kweli vyakula ni vile vile na wanajua Kiswahili vile vile, Watanzania kabisa, yani naongea nao fresh. Kwa basi nikawa sijisikii ile mambo ya kufanya nini, kupika, na mimi na relax.
Sasa ndo siku hiyo sasa ukaamua sasa mimi kama mwanamke acha nifanye usafi, na nakutana na surprise kama hiyo.
Ndio nakutana sana vile vitu vya ajabu, bastola imeroa damu, yani funguo iko pembeni, tulikuwa tuna freezer kubwa. Hata nilivyoisogeza sogeza ni Mungu tu. Kwa hiyo nilivyorudisha nilirudisha ni kiwasiwasi, nikamfuata yule mama, nikamwambia bwana kuna 1 2 3 4 5. Akaniambia ndio maana nilikuwa nakwambia angalia ile picha, mumeo ni jambazi. Mumeo ni jambazi. Akawa ananipa kidogo siri sasa. Wanatoka hapa wanaenda Zambia, wanatoka hapa wanaenda South Africa, wanaenda Mozambiki, wanaenda kuiba magari, wanaenda wanapeleka gereji, wakaingiza chini kuna andaki, likitoka tena gari ulijui. Yule mama sasa akawa ananipa sasa ile story story, unaona? Kwa hiyo alivyoniambia vile na kile na ile sababu ya kumpiga yule mwanamke wake, na alivyokuja kugundua mimi najua nini Kimalawi, hapo ndo ilipoanza safari yangu ya misukosuko baina ya mimi na yule mwanamme. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimetia nguo katika mashine ya kufulia, alikuja alinishika tu mkono akaniingiza ndani. Alinipiga sana. Yaani alinipiga mpaka hata kwa sasa nyingine naonaga kama vile najisikia vibaya.
Okay, sasa baada ya kukuta wewe umefanya usafi kule ndani na alishakukataza muda mrefu kwamba hutakiwi kufanya usafi, wewe kama mwanamke ukaamua acha leo nifanye. Nini ambacho kilitokea muda huo?
Kwanza kabisa sisi tulikuwa ni wanywaji kipindi hicho. Sasa nilikunywa pombe alafu nilikuja nilitapika. Nikajiuliza ni yale matapishi mpaka aje arudi yeye saa 3 saa nyingine saa 4 ya usiku pale sitting room pale, yani kumeroa matapishi. Yani matapishi ni mengi mno kwa sababu nililewa. Sasa hebu kwanza nisogeze. Sasa mimi leo sana nafanya usafi. Yani ilinijia tu leo sasa mimi nafanya usafi. Kwanza picha linaanza, nikachukua tambara, yani mop, nikaanza kulinani lile nani zuria, maana tulikuwa tunazuria. Tulikuwa tuna maisha yale kama ya Waarabu. Tulikuwa tunaandika mazuria na vile vimto pembeni. Tulikuwa tuna sofa. Katika sitting room yetu tulikuwa tuna sofa. Kwa hiyo yale matapishi yakawa yananuka sana, mwanadamu yakawa yananikera. Sasa ndio ile sababu, hebu kwanza nisogeze freezer, nilitoa ile carpet ilifika mpaka chini ya freezer, ndio nikakutana na hivyo vitu sasa. Yani ndio yani mpaka kisa cha kwanza kufanya nini ule usafi wa mule ndani. Lakini kukosa hivyo kama nisingetapika, mimi ningeendelea tu kuishi na nisingemgundua.
Na ndo sasa unaona vitu kama hivyo, mara mguu, mara bunduki. We kwanza akilini mwako uliwaza nini kwa mara ya kwanza kuviona vile vitu?
Vile vitu sikufichi. Nilirudisha ndivyo sivyo. Kwa sababu hata ule mguu ulikuwa unaonekana tu. Alafu katika kurudisha kule nilikimbia moja kwa moja. Kwa sababu ni nyumba hiyo moja. Moja kwa moja mpaka yule mama nikajitupa chini. Nikawa najisikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Yule mama akaniuliza, "Bwanji, yani ni nini?" Nikaambia nimekuta yani vitu vya ajabu, bastola. Yule mama akawa anajua saizi bado hawezi kurudi. Alikuja naye mpaka eneo la tukio yule mama. Akaja akaangalia, akaniambia enough, yani inatosha. Nilikuambia tunafanyaje? Nikaambia haina jinsi. Mama yule anarudi supermarket, na yule bwana anaingia pale na gari. Ndio pale mimi kipigo nilipoanza kuchezea, akaniambia pale aliniambia I am promise, nadhani umenielewa. Kwa hiyo nilivyokuja kumpiga na ule msichana wake akachanganya matukio, ndo alipoanza mimi siku hiyo alirudi, alilewa lakini sio kulewa kama ninavyojua mimi.
Akachanganya
Alinishika akanivutia ndani, alinikuta mimi nimewasha mashine nafua nguo zangu kwenye mashine. Na mimi kidogo nilianza kubadilika mambo fulani. Kwa sababu nilivyomuona ile nikimsalimia za asubuhi yupo kimya. Vipi hali? Kimya. Mimi nikahama chumba. Nikaenda chumba kingine. Kwa hiyo yeye akawa na chumba chake na kufuli na mimi na chumba changu na kufuli, tunakutana ukumbini. Sitting room. Yaani ni hivyo.
Na kipindi hicho mtoto yuko wapi?
Mtoto kampeleka shule. Ambayo shule mimi nilikuwa naijua.
Na ulikuwa na mtoto mmoja tu?
Ni mmoja tu wa kiume.
Mi kuna swali hapa nataka nikuulize. Kipindi ambacho mama anakuambia kwamba huyu mume wako ni mwizi, anaenda nchi za nje, anaiba magari na sehemu fulani kuna handaki, yeye alikuwa anajuaje kwamba hivyo vitu vinatendeka na mume wako ndo anavitenda hivyo vitu?
Ehe, swali zuri umeniuliza.
Nilikwambia kwamba ile nyumba tulikuwa tunaishi mimi na mimi mume wangu, tuseme ni mwanamume wangu ni Mtanzania, ni mzazi mwenzangu. Alafu upande wa pili kuna Malawi na Mtanzania ambao ni wanaishi mke na mume. Kwa hiyo yule Malawi mambo aliyokuwa anafanya mumewe alikuwa anamshirikisha yule Mtanzania yule ambaye ni jambazi na mume wangu mimi. Wakienda kuiba, wakirudi anamwambia mwanamke wake. Na hisi walikuwa sio ni wamoja wote. Yule mwanamke mwenzangu kwamba alikubali ile kazi. Hapo ndo sielewi kwa sababu niliwakuta. Unaona? Kwa hiyo hata mule ndani yule mwanamke si nilimkuta. Mimi sasa nikawa kama vile ni mgeni. Kwa hiyo yeye alikuwa ananichekea tu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sijui Kimalawi. Ataniambia nini? Na mimi nitamwambia nini? Zaidi ya tu hai tumemaliza. Unaona? Kwa hiyo yule mwanamke sasa ni Malawi, anaenda kumhadisia Malawi mwenzie ambaye yule mama wa supermarket anamhadisia vitendo vya wale wa Tanzania kwamba mimi naishi na Mtanzania lakini ni mwanamume wangu, nimezaa naye na ni mume wangu, lakini jambazi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Ila namuonea sana huruma huyu binti. Yule mwanamke, yule mama yule ni mtu mzima yule mwenye nyumba, anasema usimwambie. Ipo siku Mungu atamuonyesha. Kwa hiyo sasa yule mama alikuwa ana ushahidi wa uhakika kwa kupitia yule Malawi mwenzie alikuwa anamhadisia. Kwa hiyo siku ya tukio hilo ndo aliniambia sasa, ndo aliamua kunifungukia kila kitu yule mama mwenye nyumba wangu. Aliniambia kila kitu na akaniambia, na ndio maana nilikuwa nakwambia twende Lumbas ukawajue Watanzania wenzio ambao ni wasichana, wengine watoto wa Mbagala, wengine watoto wa Magomeni. Kwa hiyo mkikutana nchi kama zile mnakuwa wote ni marafiki. Kwa hiyo mnakuwa ni wote sana sana kule nchi za kule, yani kwa mfano kama ni Malawi, Zambia, hata South Africa, mnaulizana hivi, wewe Mtanzania ni wa wapi? Mmoja akikwambia mimi wa Mbagala, mimi wa Temeke, yani pale ndo kama baba mmoja mama mmoja. Kulikuwa kwamba mimi wa Morogoro, mimi wa Mwanza. Upendo sio sana. Kwa hiyo wale pia nilivyoenda kule sasa kupelekwa na yule mama, wakaniambia, wewe mwanamume wako Kene. Shoga yangu pole, mbona Kene jambazi? Umekuja kuja vipi wewe? Nikamwambia nimezaa naye. Umezaa naye? Ah, Kene rafiki yangu ni jambazi. Sisi malaya tunakutana naye klabu, ila yeye ni jambazi.
Kwa hao wanawake walikuwa wanajiuza kwa Malawi.
Walikuwa wanajiuza ni biashara, yani kuna sehemu inaitwa Rumbas ambapo kuna Watanzania wengi ambao wale ni kama huku tunasema wapo hiyo au wapo sijui sehemu gani zile maarufu maarufu ambazo wao ni kazi yao ni kujiuza tu. Wanajiuza, wakipata pesa za kutosha wanapanda kama ni ndege nini, wanarudi Tanzania. Ni hivyo yani. Yani maisha yao wenyewe. Ni maisha yao ni simple sana. You know? Kwa hiyo sasa mimi ndio nikawa nawafuata wale wasichana kwa muda, najua sasa hivi atarudi. Kipindi hiko mimi naendesha gari mimi mwenyewe na alionifundisha yeye mwenyewe gari.
Maisha umeyapatia.
Tulikuwa tuna magari matano, nilimkuta na gari mbili, tukazalisha gari tatu, tukawa tuna gari tano, lakini za kutembelea, sio za kusema sijui za business nini, za kutembelea tu. Nilikuwa nipo vizuri. Yaani nilikuwa nipo nina maisha mazuri. Alinifungulia mpaka saruni. Ila mimi ni Muislamu, lakini alikuwa anikataza kwenda msikitini. Alikuwa ananipeleka kanisani Roma. Kwamba nikikuona unaenda msikitini nitakuua. Kweli mimi nilikuwa kila Jumapili naenda Roma. Mimi Roma unidanganyi. Naenda Roma naabudu narudi. Na nikitaka kwenda kumwangalia mwanangu naenda na yeye. Tunaenda pale shuleni, tunaongea na mtoto. Ni hivyo tunarudi yote. Afu kila mtu anaenda safari yake. Mimi naenda zangu saruni, siku nyingine saruni siendi kwa sababu nilimweka mtu wa saruni. Yaani siku moja moja ndio nilikuwa naenda saruni. Kwa hiyo yule bwana mimi ndio kisa cha kumgundua, ndio sasa siku hiyo ndo aliniamulia, alinipiga mpaka nikapoteza fahamu. Alinivuta, akafunua godoro, akaniweka chini ya godoro. Alijua nishaua kwa sababu hakuna tundu ya mwanadamu iliyokuwa haitoki damu, puani, masikioni, mdomoni, mpaka sehemu za siri nilikuwa namwagika damu. Kwa hiyo alivyoona zile damu akajua sasa nimeua. Ile ahadi alioniwekea ishatimia, kwamba akafanya nini? Kaniua. Lakini zile kelele za zile kulia nini zilikuwa zinasikika. Nilivyokuwa napiga kimushi kawa kimya. Yule mama ambaye ndo mwenye nyumba alinisaidia sana. Kivipi? Alipiga simu polisi. Polisi walivyofika pale, kumbe yule bwana wakati anaondoka alitegesha umeme nyumba nzima upande wetu sisi huko alitegesha umeme. Kwa hiyo wakishika dirisha wanarushwa watu.
Wakishika mageti wanarushwa. Alafu pale nje aliweka mbwa, alikuja kununua Tanzania mbwa kama wale wa nani wa polisi. Kwa hiyo mbwa pale eneo la kwangu mimi walikuwa wanahaha tu. Hakuna mtu atakayeweza pale kwenda kuingia ile sehemu. Sasa pale kilichofanyika, walivyokuja polisi wakawapigia simu TANESCO. TANESCO wakaja wakazima umeme mtaa mzima. Ndo wale mbwa wakasagizwa kwanza mbwa wa polisi. Wale mbwa wengine wakatulizwa kwa sababu mlinzi alikuwepo. Yule mlinzi ndo anajua kuongea na wale mbwa wangu. Kwa wale mbwa yule mlinzi aliwaita, wakatulizwa. Mbwa wa polisi kwa sababu waliingia watu walivunja. Kila wanaponitafuta mimi wanijui nipo wapi. Kamchukua. Kwa hiyo wale mbwa wakasakiziwa wakaingia mwe ndani kwa unajua tena mbwa wakawa wananusa, wanatafuta, ndio wakang'ang'ania kwenye godoro, ndio kuja kunifunua mimi wajuzi. Mpaka nachukuliwa, napelekwa hospitalini, mimi sijielewi. Yule mama alipiga simu kwa wale wenzangu wa Tanzania, wakasema bwana mwenzenu kapata matatizo haya haya haya. Kwa hiyo wale wa Tanzania wakawa wamenifuatilia hospitali kubwa kama hapa unavyoona Muhimbili kule Lilongwe, ndio nikawa nimelazwa. Katika niliwekewa gesi mpaka ufahamu umenijia mimi ni siku ya tatu, mpaka nakuja kuzinduka ndio nikapata matatizo ya figo moja ilikuwa imechubuka ina mchubuko, nikawa sipo vizuri. Nilikaa pale karibia miezi 6, ila yule mwanamme alikuwa haonekani, alikimbia. Lakini mpaka hapo natoka nipo hospitalini sijui mwanangu, yani sijui kama kahamishwa au hajahamishwa nani shule. Kwa hiyo pale nilikaa hospitalini, nilivyotoka Watanzania wakaamua kubeba ule mzigo wa kwangu mimi, wakanichukua wakanipeleka kwao. Yule mama akawa anakuja tu kunisalimia, lakini wamenificha chimbo wale wasichana. Sasa wakaniambia mimi jina langu Ashura. Wakaniambia da Ashura, hapa tuna safari moja tu. Hapa safari iliyobaki tunaenda kumtafuta mtoto. Nguo, mabegi haya na samani. Samani ni mtoto. Umeona eh?
Mama, pole sana.
Uliniambia samani ni mtoto. Jikaze. Twende ukamchukue mtoto. Nikamwambia sawa. Tukatoka pale. Tukaenda moja kwa moja. Mimi sijui, najua kumbe kuna mtoto. Nafika pale, walimu wananijua. Wakaniambia mtoto hayupo. Nikajua mwanangu kashaenda kumpiga shaba kafa. Wakaniambia hapana, jitahidi, nenda hospitali nani, nenda shule zingine zingine, wakanielekeza. Nikaenda mpaka Zambia, Zambia mtoto hayupo. Nikaenda mpaka South Africa hospitali nani, shule zote mtoto hayupo. Gharama zote ni wale wenzangu. Tukaenda Mozambiki, ndo nikamkuta mtoto. Nilipomkuta mtoto, mtoto tu alivyoniona akanikimbilia, amai. Kipindi hiko mwanangu anajua Kiingereza na Kimarawi, Kiswahili hajui. Nikamsalimia mwanangu, akanambia abambo avikuti, yani baba yuko wapi? Nikamwambia sijui. Nikamwambia jamani, babake huyu mtoto amefariki, kwa kudanganya, kwa sababu nipate mtoto. Babake huyu mtoto amefariki, mimi sina uwezo tena wa kumsomesha mwanangu. Ukapigwa mwimbo wa taifa, wakanikabidhi mtoto, nikarudi naye. Wale wenzangu wakanipeleka machimbo ya mbali sana, kuna sehemu moja inaitwa Mzuzu, wakaenda wakanificha. Sasa pasipoti sina kachana, temporary sina kachana, visa sina kachana, nitasafiri vipi? Airport kabandika picha zangu. Katika mistimu yote kabandika picha yangu na mtoto kwamba mimi mwanamke jambazi. Alimtumia mtu abandike, yeye akiwa mafichoni pia. Serikali ya kule kikukamata wewe moja kwa moja ni ndani kwamba ni jambazi. Nilikuwa sina mtetezi, nilikuwa sina pesa, nguo zangu kachoma moto, vitu vyangu vya saluni vyote kachoma moto, kwa sababu wale marafiki zangu walikopo nini wananifuatilia mpaka katika mali zangu kusudi pia wanitoroshe. Niliondoka nimevaa track na nikamwambia sitobadilisha mpaka nitafika kwetu. Sasa wale wakapewa mbinu, wakaambiwa sikilizeni kwambieni, kuna msichana mmoja alikuwa anamuita Mayasa, alikuwa anakaa Charambe, alikuwa kama vile yani kama tomboy, alichukua yani jahazi kama ni mwanamume. Sasa kipindi napata mateso hayo yote, yule mama alininunulia bastora, akanifundisha mpaka jinsi ya kushuti, akaniambia utakuwa unatembea nayo.
Lakini ukumbuka kwamba Tanzania hakuna mila hizo, ila mimi niliuvaa ule ujasiri wa kutembea na bastola, nikawa natembea nao, yani kama iwe na iwe, tukikutana na mimi namfyatua, yani ni hivyo.
Wakati huo upo na mtoto wako?
Sina mtoto hapo, yani kipindi hiko mtoto ndio nishaenda kwanza kumuiba, lakini kipindi natembea na bastola, yule mama yule kabla mtoto sijamuiba, ndio mama kanipa bastola sasa. Natembea nayo na mimi sasa, najiamini nayo. Nipo ndani yule mwanamume pia na chombo changu cha moto. Yaani ni hivyo. Basi napewa mtoto, narudi naye, tunapelekwa mafichoni, tunafichwa. Wakaniambia Ashura, imepatikana safari, kuna magari ya Riushum, kampuni moja, magari yake yako uwanja Taifa. Kuna mzee mmoja alikuwa anamuita mzee Yahaya, lakini sasa amefariki. Ndio akaniambia bwana, kuna gari yale matraki, magari ya mafuta ya Sachiwi ya Kitanzania. Kwa hiyo inabidi yale tukuchukue usiku tukupeleke mule. Safari yako ya kuondoka ndio inaanzia hapo. Mbele utasaidiwa. Nikaambia sawa. Nakumbuka nilipelekwa kama saa 7 ya usiku. Yale magari nyuma yana kitanda cha juu, chini hapa ni kiti. Kile kitanda cha juu kikatolewa, mimi na mtoto tukawekwa, panzia ikashushwa katika madirisha hapa kati ambayo sisi dereva tumuoni, tukashushwa pia panzia. Kila tunapokwenda nakuta picha yangu na ya mtoto. Mapolisi wanawauliza wale, huyu mnamjua? Wanaambia hakuna mtu humu, tupo sisi tu. Mpaka tunafika, wenyewe wanasema boda. Pale boda mpaka wetu sisi kuna daraja. Lile daraja pale kuna lazima uoneshe pasipoti, visa ndio ufike kule kwenu. Mimi sina. Wale wakaniambia sikiliza, tunanunua jembe, tunakupa 50 kwacha pesa ya kule. Fanya kama unaenda kulima. Wale watakuvusha. Kwa sababu wale wanalima upande wa pili. Lakini sisi tutaanza kwanza kuondoka. Tutachukua namba za hawa, tutawapigia simu kwamba sisi tushafika, afu tutawatangazia wanajeshi wa Kitanzania kwamba kuna Mtanzania anavushwa, watakuja kukusaidia. Nikamwambia sawa. Kumbuka kwamba mtangazaji, ule mto una mamba. Naingia katika ile boti ya nyamaa, yani ni fupi.
Na upo na mtoto.
Mtoto wameondoka naye. Mtoto si ana passport, mtoto ni free tu. Wameondoka naye. Huku chini nipo mimi pale peke yangu. Najiuliza, je, nitaweza au nitakuwa chakula cha mamba? Nitaweza kweli kuvuka au nitakuwa chakula cha mamba? Lakini nilichukua pale masaa 4, wananiambia muda unakwenda, fanya tuondoke. Najiuliza, mamba kipindi hiko ametanda pembeni ya mto. Nikasema Mungu, nafsi yangu utaichukua au la, nitavuka, mwe Mungu ndo utanipigania, mimi sijui. Nikamuone baba na mama. Kweli wale wakaniambia usiangalie maji, ina machini, wakiwa na mabomu ya nani, kuna mabomu fulani ambao wanawakimbiza wale wadudu. Basi nimevuka, nilipofika pale nakuta wanajeshi wa Kitanzania wameshuka 6 na kamba, wakaniweka kati, wakanifunga mikanda yao. Kuna ngazi ndogo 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 mpaka za kufuka kule juu. Wakaniambia usiangalie chini, huku nyuma yangu kuna mwanajeshi. Nikavuka nao mpaka juu. Kitendo cha kufika juu mimi nakuzimia sawa. Mpaka nakuja Tanzania kwa mama na baba. Nimepitia mengi, sitosahau.
Sasa baada ya
Pole sana mamangu. Sasa mimi nataka kujua ilikuwaje sasa hapo upo kwenye mto ndo unasali hapo sasa, Mungu aweza nichukue roho yangu au sijui itakuwaje. Ilikuwaje hapo sasa pale kwenye mto?
Pale kwenye mto kwamba yani action inakuja kwanza, kuna wanyama wakali, ina maana ni mamba, viboko. Wale wananiambia tu hapa tusali tu, kwa sababu muda wa wanyama, kwamba ina maana wale kwamba kuna kipindi wanakuja, kuna kipindi wanaondoka. Sasa si kipindi mimi navuka, wale wadudu wapo, ndio wakaniambia hapa tusali tu, kwa sababu kule gari ishaenda, na hapa hawa askari wa Kimalawi wakikuona watakuua, na sisi hapa tunakutorosha, hapa ni kusali tu iliyobaki. Nikamwambia sawa, lakini tunavuka na ile mashine tunafika kati, Wale askari wa Kimalawi walijua kabisa kama ile ni mateka. Nakumbuka walirusha kama bastola mbili tatu hivi walirusha risasi. Lakini sisi yani kama vile wanawaamrisha wale wanirudishe. Lakini wale walikataa.
Hiyo wewe na wale mliokuwa mnawasiliana kwamba jitahidi tu uvuke, yani mlikuwa na umbali gani?
Ule mto Nyasa ni mkubwa.
Wao walikuwa upande gani waliokuwa nakwambia vuka tu?
Wale walikopo wako kule ng'ambo ya Kitanzania ambao waliwapa namba za simu hawa hapa ndio wananiambia mpe simu, alafu nawasiliana nao, wananiambia yani jikaze.
Na uliokuwa unaongea nao ni watu wa aina hao ambao walikuwa jirani yako ni kina nani?
Wale walikuwa ni wa Malawi lakini ambao wanajua Kiswahili. Yani wale ni wa Malawi ambao wanajua Kiswahili ndio walikuwa wananipa moyo. Wananiambia jikaze uvuke kule. Yani kule lazima uvuke. Mwezio mmoja akavushwa na mimba miezi 9 akaenda kuzalia Morogoro. Sasa wewe jikaze. Unaona sasa hivi askari wa nani wa Malawi watakuja na wale wakija mawili wakuue au wakupeleke migration upate kupelekwa kwenu, lakini jikaze. Kwa pale nilijishauri, nilimuomba Mungu, nikamwambia malaika nitangulie. Basi nilifanikiwa kuvuka kwenda kule, nikawakuta wenzangu wa Tanzania ambao ni wanajeshi wa Kitanzania, wakanivusha kwenda kule. Niliwakuta Watanzania wengi sana ambao wanasubiria kuvuka na magari, ila pale walitangaziwa kwamba kuna Mtanzania anakuja mwenye mtoto huyu. Nilikuta mwanangu amemweka chini wakiwa wanamchangia hela kama yatima. Unavyoona wale ombaomba wanani ombaomba wanani wakalia koo. Nilipofika mtoto kwa sababu alikuwa na akili, akanambia amai, amai, bwanji, yani mama nini? Nikawa kusema siwezi, namnyoshia mkono. Sasa kitendo cha mtoto kunikumbatia mimi pale nilipoteza fahamu. Pale pale kuna dispensary wakanipeleka, nilikaa pale siku 3. Lile gari japokuwa lilikuwa linapigiwa simu sana kwamba linachelewa. Lakini katika safari yangu ile ya kurudi, kwa sababu tulikuwa tunaondoka, tukifika sehemu, tulivyofika pale Kitonga, tulivyoshuka, tulivyofika Morogoro, tulifika usiku. Mimi nilipata kiwewe pale. Nilijua Morogoro ni Dar es Salaam, kwa sababu ni miaka mingi narudi nyumbani. Pale mimi nilitaka nitoroke. Yule baba akaniambia, yule mwenye gari akaniambia, Mama Saleh, hapa ni Morogoro, sio Dar es Salaam, hapa ni Morogoro. Kwa hiyo basi nilivumilia, tulifika kama safari yetu siku 4 ndio tulifika. Tulivyofika kule, yule dereva alimpigia simu mama, baba yangu, kipindi hiko baba yangu yeye alikuwa hai, lakini ndani ya kuishi kule Malawi nilikuta familia yangu watu wengi sana wamekufa. Nilimkuta dada yangu kipenzi amekufa. Nilimkuta bibi yangu mzaa baba yangu amekufa. Alosema ni baba yangu wa kambo, baba yangu mzazi nilimkuta amekufa. Kwa sababu nilikuwa namwambia yule mwanamume nipeleke nyumbani nikasalimia, alikuwa ananiambia hakuna kwenda, safari yako ishafika Malawi. Lakini nilikuta ndugu zangu wengi wamekufa. Kwa hiyo mtangazaji, ni hapo maisha yangu mimi sikuwa hivi leo nashika jembe na lima. Nilikuwa na gari, nilikuwa na nyumba, nilikuwa na duka, nilikuwa na kila kitu. Lakini nilipofika Tanzania niliwatafuta ndugu wa mwanamume wangu, niliwaambia hali halisi. Kumbe yule mwanamume alikufa naye kule kule, alimpata mwanamke, kwa sababu yule mwanamume alikuwa ni tajiri, ana mali. Nilipewa tu story kwamba aliwekewa sumu katika chakula, wakati anatoka sio anaenda nchi gani, alikufa katikati ya pori, maiti ilioza ikafukiwa tu kama mnyama. Story na yani mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo zile mali zote za ule mwanamume, mimi wale ndugu wa mwanamume walikuja kunitafuta baada ya miaka 3. Kumbe zile mali za ule mwanamume walishika marafiki zake. Niliwapa, yani niliwahadisia kama vile ukifika Mbagala uende sehemu fulani, uende sehemu fulani, uende sehemu fulani. Wale ni wajanja, walienda sehemu moja baada ya jingine, walichukua mali zote za mtoto wangu.
Walikuja Tanzania mpaka leo hii na uhakika wengine wamefungua maduka Kariakoo, mali za mme wangu. Mtoto wangu maskini anafanya tu kazi kwa watu. Nilijaribu kuwafuata, kuwabembeleza, angalau hata gari moja mnipe, walininyima. Mwanangu sasa hivi anatumikishwa tu na watu. Mimi nimeolewa sasa hivi na mwanamume mwingine, nipo ni hivyo.
Sawa. Tunapoangalia historia ya maisha yako, haya maisha yako, tunaona kwa sehemu zote wewe ni kama tu ulipata mateso. Hatujaona hata sehemu yote uliyokuwa ambayo ulikuwa unapata starehe. Hata pale ulipotusimulia kuhusu kutapika kwamba ulilewa tu, hatujui ulikunywa katika stress au nini. Hebu tuambie upande wa mazuri kidogo, wakati wewe na mume wako kipindi mlikuwa mnapata raha, labda mmewahi kutembea wapi, amewahi kukufanyia kitu gani kizuri? Binadamu ndio ni mbaya, lakini hawezi kawa na ubaya moja kwa moja hata kama ingekuwa ni mateka.
Yaani nilivyofika Malawi hakuwahi kunitesa mpaka kufika na kunitesa, nakataa. Tulikuwa tunaenda sehemu za starehe. Malawi kuna bichi inaitwa Salima, anakaa sana Watanzania. Alikuwa ananichukua, ananipeleka pale, tuna enjoy, tuna furahi, tunakunywa. Na yeye ndiye alionifundisha mimi kunywa pombe. Mimi nimekulia katika maadili ya dini. Hata mtangazaji ulivyoniona mimi nakuja hapa nimevaa juba. Kwa hiyo mimi nimelelewa katika mazingira ya dini. Kwa hiyo nilivyofika kule starehe, navaa suruali, navaa pensi, navaa nini kwa sababu ya kwake yeye.
Yaani kwa kifupi maisha yako ya ujana ulikuwa ni sister fulani.
Yaani nilikuwa sister du, hata kama nitakuletea picha zangu kwanza utalia. Sikuwa hivi. Watu wengi walikuwa wanajua mimi ni Mwarabu au sijui ni chotara gani. Nilikuwa
Sasa wanasema piskali.
yani nilikuwa na enjoy. Nilikuwa nikikwambia watu ambao nilikuwa nao maarufu, huwezi amini katika maisha yako. Nilikuwa sipo hivi. Kwamba nilikuwa najua maisha ni nini katika maisha, katika dunia maisha ni nini. Kwamba kwanza nilikuwa na bahati ya kupendwa. Nilikuwa nikifika sehemu anasema yeye Ashura kaingia. Alafu nilikopo Mtundu, nilikuwa nacheza basket. Kwa sababu tukirudi nyuma, mama yangu alikuwa ni mwanajeshi, baba yangu alikuwa ni polisi. Sasa waliniingiza mpaka jeshi. Mpaka napata ujauzito mimi nipo jeshini wa huyu mtoto wangu. Kwa sababu nilikuwa natembea naye enzi hizo zamani, mwanamume ukishampenda hujui kondomu, yani ngono zembe tunasema kwa sasa hivi. Kwa yule mwanamume mimi nilikuwa nikienda jeshini nacheza basket, nacheza mpira wa miguu. Sisi ndio waanzilishi wa kwanza kabisa katika Twiga Stars. Nilicheza mimi mpira wa miguu. Nilicheza mimi mpira. Hata nikikuletea picha zangu wewe unalia. Nilikuwa mpaka Afrika Mashariki na Kati Tanzania, sisi ndio wale timu ya indoor jeshini pale kwa watu walipo tulioingiza katika mchezo wa handball. Sisi ndio waanzilishi. Tulienda kuzindua nakumbuka Dodoma. Sisi mimi mpaka kombe la nizamu ninalo. Nililiacha pale kwa kambi ya Twalipo. Nilipiga depo miezi mitatu. Bado miezi mitatu nivae combat nikiwa na mimba miezi mitatu. Nilishauriwa sana aiza niitoe. Nikasema hii amari, unajua dini, hii amari ya duniani, lakini kesho kwa Mungu natoa kiumbe. Je, itakuwaje? Nitajibu nini? Jeshi ni nini? Kwa hiyo basi nilikimbia jeshi moja kwa moja, niliacha kila kitu kule polini. Kwa hiyo yani ni hivyo, yeye kanilostisha mambo mengi.
Lakini kuna zile moment labda hata mmepanda gari zenu mwende wapi, mwende wapi. Kuna nchi mmewahi kufika tofauti na Malawi?
Tulifika Zambia, Lusaka.
Katika biashara au katika starehe?
Yani hiyo ni kuenjoy kwamba akijisikia bwana, mwezi huu bwana mimi najisikia kwenda Zambia, tunaenda. Mwezi huu mimi najisikia kwenda South Africa, naenda naye. Mwezi huu sema sasa ndio tulikuwa tukienda ile sipati fursa ile ya kusema labda niingie hapa nitokee. Yani kila ninapokwenda mimi kama bendera kufuata upepo. Kwa sababu mimi lugha zingine za kule niko sizijui. Kwa hiyo yeye ndo mimi naongea naye Kiswahili. Sisi twende sehemu fulani nipo naye.
Sasa kipindi hicho hujui kwamba ni jambazi. Ulikuwa unafikiri pesa zote hizo kweli mnazitoa wapi kwa maisha mliokuwa nayo?
Yule alikuwa anafanya kazi kampuni ya Kindi na Kitima, alafu alikuwa engineer. Gari akiangalia tu hivi, na wale Wahindi walikuwa wanamwamini pasenti 100 chini ya 100. Hata walivyofilisika wale Wahindi walimwachia kontena zote za vifaa. Waliwapa Watanzania watatu, Kaunda, Kene na Lestula. Yaani historia hiyo kama watu wananisikiliza, watu wanawajua, Ndio walikuwa wanafanya ile kampuni, waliichukua wao, wale Wahindi walirudi makwao, wakawachia wale Watanzania watatu ambao ndo walikuwa wanaiendesha ile kampuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu yeye ni fundi engineer, pesa anapata kwa sababu mpaka wanafunzi alikuwa wanawafundisha. Gari akiangalia tu mgurumo wake anakwambia paki pembeni, hii gari mbovu, kachukue nyingine.
Kwa mtaalamu.
Yaani ni hivyo.
Kwa ni mtaalamu kweli kweli.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba nilienjoy. Mimi alinifundisha gari huwezi amini wiki mbili kwa kunipiga mikononi.
Umeshajua.
Yaani utake usitake, anakwambia mimi ni Mchaga, utaendesha tu gari. Nakumbuka kuna siku toka tupate ajali kwamba aliniachia lodi kubwa, tuko Blantyre, akaniachia akaniambia ondoka one way. Bado kidogo tuingie katika mtaro. Akanisogeza pembeni, akakaa yeye. Akinikalia mimi niko chini kwa kuisimamisha ile gari ghafla. Kwa hiyo nilienjoy. Yaani sikutegemea kabisa. Na nilivyotoka kule Malawi kuja Tanzania nilipata shida na mtoto. Kivipi? Mazingira.
Maana huko mlifikia kwa nani? Nyumbani kwako, kwa wazazi?
Kwa mama yangu ambapo ni kwetu Temeke. Sasa wale ndugu zake walikuja kusikia tu mambo nilikuja kufanyiwa, walisikia tu mama nani, mama Salehe karudi, karudi, walikuwa wanafurahia, wanajua nimerudi kivizuri. Lakini walivyofika, walivyokalishwa chini, walivyoambiwa, wote walilia na walishangaa. Na ndio maana alikuwa wakimpigia simu alikuwa ni ana roho mbaya fulani kwa ndugu zake, hata maendeleo kwa huku Tanzania hakuwa nayo, kwa sababu hakuwapa ile maendeleo ndugu zake, hakuwapa. Alikuwa ana umimi, yani yeye ni yeye. Unaona, yani ni yeye ni yeye. Kwa hiyo yule mtoto, unajua nyumba za Uswahilini Temeke, tukiingia ndani chumba hakina singboard. Kwa hiyo yule mtoto nilikuwa nikilala naye, panya wanapita. Amai, bwanji, kulibo singboard ka. Alali, anakulupuka anakaa.
Maana kashazoea kule maisha mazuri.
Amai. Egi, mayai anataka. Unaona? Nilikuwa sasa namdanganya vipi, naenda kupanda daladala. Kipindi hiko zile kia zile, chai chapati maharage kama mmezikuta, mnaangalia na uso kwa uso kama gari za Zanzibar. Kwa hiyo nakaa naye na mzuga na naye posta. Aiangalie ile bahari. Yaani ni hivyo namzuga ule mtoto azoee yale mazingira. Mtoto wa miaka 3 lakini alirudi na rasta mpaka mgongoni. Alirudi na kipuli cha hereni.
Isho.
Ehe, mtoto mdogo. Ila nilifanikiwa kuda nguo zake zote, begi zake zote, vitu vyake vyote shuleni walinipa. Kwa hiyo alikuwa anavaa ile lakini hata kama hela sasa tatizo. Nikimpa pesa ya Tanzania anaikata no. Bwanji kulibe kamuzubandaka. Yani ile hela ile sura ile hela ile, yani wale viongozi wale. Bwanji kulinyerere ka, yani anamwambia ni Nyerere, yani anashangaa ile pesa ile 150 kuacha no, anakataa yani ile hela. Kwa hiyo nilipata naye shida kuhusu hela, yani kuhusu chakula, mpaka alilazwa kuhusu yani kutokula, damu alishiwa, yani ni hivyo nilipata naye shida.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha umesubscribe.